Thank you. Thank you very much. Karibu sana mtazamaji wetu wa All Time TV, today being on Sunday evening hapa katika All Time tuko katika kipindi cha Safari ya Utumishi, and I'm so much about kwa sababu Mungu ametuwezesha na tumekuwa mahali papa hapa, kwa sababu yeye tu ndiye ametuwezesha sisi kukua mahali papa hapa. Anyway, karibu sana wherever you are. Wenye wako nje ya nchi ya Kenya, tuko live pale kwa All Time TV KE. Pia pale kwa DJ Holiness the MC, we are live there at both YouTube and Facebook. May God bless you much as you continue watching. Na wenye wako nyumbani, TV ni kuongezea volume sasa na itakuwa vizuri pale kwa All Time TV. Karibu sana mahali popote ulipo. Huwa tunakuja katika Safari ya Utumishi, tunakuja to encourage each and everyone, tunaelimishana na pia hapo tu kwa kutiana nguvu, tunazidi kufundishana mambo kadha wa kadha yenye tunaweza fanya, tunafaa kufanya in order for us to be able to impact in the kingdom. So mahali popote ulipo, karibu sana na kuwakaribisha na nakukaribisha na nakukaribisha tena na tena na tena. Feel at home and relax, and now you're gonna watch and also learn a lot from us. So anywhere karibu nyako nchini Kenya, unaweza text us audio, we can just receive your text via 0711907676, na pia kwa pale kwa WhatsApp kiniandikia kwa hiyo nambari nitaipata vyema kabisa kabisa yenye kwa hapo kwa screen yako. And may God bless you. My name kama kawaida, DJ Holiness or MC Julius, na ni miokoko Yesu ni Bwana. Today I have a special person, a very great man of God mwenye nitakuletea siku ya leo, na pia yeye ako na safari yake ya utumishi kwenye alianzia, pia tutaanzia kwenye tunaanzia kama kawaida, tumjue in foundation ni nani na mpaka zile challenges amepitia in life, and also not only in the ministry, is also in life, na mpaka kwenye amefikia, amefika hapo. Ehe, Mungu amemwezesha kufika hapo. Ili ni kuonyesha kwamba na kweti pia chenye unapitia kuna mwisho wake na pia kuna pahali utaenda kutokelezea. But before that, siwache tuombe ili tuanzie kipindi chetu officially. Baba, katika jina la Yesu Kristo tunakushukuru Jehova, tunasema ni asanti. Asanti kwa sababu ya safari ya utumishi siku ya leo. Na tunasema ni asante kwa sababu tuko na mtumishi wako mahali papa hapa, na mfalme wa amani, tunaomba tutachote kwa tukiongea mahali papa hapa, Baba kizidi kutia watu wako nguvu, kuwaelimisha, na pia above all things King Glory, Baba, sifa na utukufu zote kurudi. Tunakualika Roho Mtakatifu tuongoze, chochote tutakuwa tukifanya tuko mikononi mwako, na ni katika jina la Yesu Kristo tumeomba na kuamini. Amen, amen, amen. Today I have a great man of God na amekuwa kwa huduma na bado anaendelea. Sijasikia kuacha kwake, anaendelea kukua kwa huduma. One and only Evangelist Felix mwenyewe. Bwana Yesu sio sana.
Yes, yes. Amen, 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 amen.
Amen. Karibu sana.
Asante sana ndugu yangu.
Yes.
Nafurahi pia kukuwa hapa siku ya leo na tuweze kuzungumziana, tuweze kujadiliana, tuweze kuhimizana.
Yes. Yes. Ni kweli. Ah, karibu sana.
Asante sana.
I'm so much humbled. Najua watu wa nyumbani wako pale kupitia kwa ile kamera yako.
Yes, yes.
Sasa karibisha watu wa kwenye mmekuwa kanisani na pia watu wa nyumbani ukaribisha na lugha ya kwenu.
Ehe. Kabisa kabisa.
Yes.
Kwanza kabisa nashukuru Mungu kwa siku ya leo, ni siku ya kipekee sana.
Yes.
Sasa mwanzo kabisa ningependa kuwaarifu watu wetu wa kule nyumbani, baba yangu Bwana Moses, pia mahali nimeoa mke kule Makueni, yule mzee Mtiso na mama na watoto wake wote, ndugu yangu Evans, dada yangu Pauline, Millicent na kila mmoja. So mke wangu pia Jacinta namkumbuka sana, ambapo wamefanya tumefika vile tulivyo leo.
Wonderful. Watu wa nyumbani wanagojea wakaribisha na lugha ya kwenu.
Asante sana. Okay, watu wa nyumbani nawakaribisha hapa, nasema kwamba ita karibu ita udred kwa Nyasaye.
Aha. Aha. Hapo nimesikia Twitter, sijui kama ni ile ya kuja.
Ni namna hiyo.
Thank you very much so much Evangelist kwa sababu ya kukuja, and we are so much able kujua kwamba na kweti kuna safari yenye pia umekuwa nayo na mpaka pale umefikia.
Kweli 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 kabisa.
But before that, kindly please, acha tujue Evangelist Felix amezaliwa wapi ama ametoka wapi katika dunia hii yetu?
Yes. Kwanza kabisa nashukuru sana ndugu yangu kwa swali hilo.
Yes.
Mimi nilizaliwa kule Busia boda.
Busia.
Yes, nilizaliwa kule Busia boda na mama anaitwa Angeline ambaye ni marehemu.
Aha. Pole kwa hiyo.
Alafu mzee yuko anaitwa Musa. So mimi nikawa kijana wa kwanza katika familia hiyo.
Aha. You're the first born.
Na unajua kwamba ukizaliwa ukiwa wa kwanza majukumu yanakuandama.
Katikati ya wangapi?
Yes, tuko watano.
Five.
Yeah, tuko five.
You being the first born.
Yes, yes.
We, naona ukibeba watoto.
Yeah. Kabisa, kabisa, kabisa.
I'm also the first born actually.
Okay.
Na nashukuru sana. So all the way from Busia.
Yes.
Hapo ndipo umelelewa mahali pale.
Yeah. So nilizaliwa kule, nikaingizwa shule pale kidogo.
Shule gani? Kuna watu wanagojea pale wanaona ni kama ni wewe ulikuwa naye primary school.
Yeah, kuna shule inaitwa Namahindi Primary School.
Na Mahindi. Okay.
Yes, kama kuna alumni wale wanatuangalia, mimi niko hapa leo, Mungu amenifikisha hapo kwa sababu nilianzia hapo.
Na Mahindi.
Yes, Namahindi Primary School.
Ah. Thank you. Wewe ulikuwa unaona kama ni yeye mlikuwa naye na Mahindi back in those years.
Yes, hizo miaka.
Many years ago.
Amen.
All right.
Amen. Yeah, so nikakuwa hapo kidogo.
Yes.
So baba yangu alikuwa mtu ambaye anapenda kazi ya upishi.
Okay.
Yeye amesomea hiyo upishi na anafanya mpaka leo.
Aha.
Sasa yeye akakuja Nairobi. Akapatana na mzungu.
Okay.
Hata nakumbuka mzungu alikuwa anaitwa Casanova. Sijui Casanova, yes.
That's all right.
So mzee akakuwa Nairobi, akasema sasa watoto wangu mtakuja mjini.
Aya.
Yeah. So ndo kidogo kidogo tukatoka kule tukakuja mjini sasa. Yeah, tukiwa wadogo.
Okay. Wonderful. So umetoka mjini, I mean umetoka pale Busia na umekuja Nairobi sasa.
Yes. Yeah, sasa tumekuja Nairobi.
My goodness. By the time ulikuwa how old?
Hapo nilikuwa karibu na miaka kama inaenda 9, 10 hapo.
Okay.
Yes.
Wow. Na wale wengine mlikuwa na wangapi? Wale wengine.
Pale nyuma wao wengine wote I think wamezaliwa huku Nairobi.
Oh.
Yeah. Hao wengine wamezaliwa huku.
Okay.
Yeah.
Maisha ya mjini ukaanzia bado at an age of at an average 10 maybe.
Yeah. Ndugu yangu, nakumbuka nikiwa pale nyumbani maisha hayakuwa rahisi vile.
Okay.
Yule mtu ambaye ananitazama leo, ile neno la Mungu linatuambia kwamba kila kitu kinafanyika na wakati wake.
Ni kweli.
Kwa sababu unaweza zaliwa, uzaliwa kwa familia ambayo inajiweza, unaweza zaliwa kwa familia ambayo haijiwezi.
Yes.
Lakini kuna kitu Mungu ameweka mbele pale mbele ambapo hakutujui. Sisi hatujui.
Ni kweli. Okay.
So maisha yakawa ni magumu.
All right. All right.
Kule tunakanyaga chini ukienda shule, ile uniform umevaa leo utaivaa wiki mzima. Hata ikiraruka kule nyuma unajikaza tu.
Aha.
Hayo ndio maisha tulianza nayo.
Unaweka viraka viraka.
Unaweka viraka viraka pale nyuma, alafu unasonga nayo mbele.
So you mean umepitia kwa hiyo life ya kulelewa pale maisha duni pale chini?
Hayo maisha ninayajua vizuri sana, ninayafahamu kabisa.
Acha mtu.
Unatembea hivi unadungwa na mwiba, hata ukifika nyumbani unaweza hata chapwa.
Hey,
Uulizwe kwa sababu gani wewe hauko unatembea vizuri.
hauangalii chini.
Unaelewa, wazazi walikuwa wakali kabisa.
Yeah.
Yeah.
Among those victims ulikuwa unauliza, we kwani huko unaangalia kwenye unakanyaga?
Kweli kabisa.
Okay, oh my goodness.
Ehe.
That was back in there.
Yeah.
Unajua watu wengine wakilelewa back in those years, maisha imekuwa ngumu maybe mpaka ukosefu wa chakula, sijui kama kwenu umepata masaibu kama haya.
Yeah. Yes. Chakula mostly kama chakula cha mchana ilikuwa ni ile githeri kama ilipikwa juzi ama jana, hiyo sasa inapashwa moto tu ambayo tunakula hiyo.
All right.
Na unaenda shule ukirudi bado utapata hiyo hiyo.
The githeri to the same same.
Unakula hiyo na hakuna kulalamika.
My goodness. Unajua mtu akikuangalia ukai kukula githeri.
Yes. Neema ya Mungu kweli.
Ni Mungu, that's what tunaitanga safari ya utumishi, kwa sababu kila mtu ako na safari yake kwenye ametoka pale.
Yes. Kweli kabisa.
Maybe by the time before mtoke pale pale kijijini, ni hali gani mnaweza kumbuka maybe you passed a lot of time in, even today you still remember?
Yes. Yes. Ile hali ambayo naweza sema kwamba nikiwa kule nilikuwa mtoto mdogo na kuna kitu ilikuwa ndani yangu.
Okay.
Sasa tukiwa pale shule nikawa ile masaa ya jioni jioni tunataka kwenda nyumbani. So ile masaa yetu ya kwenda jioni ilikuwa ni kuanzia saa 8.
All right.
Hapo tunaambiwa sasa mnaweza enda nyumbani.
Okay.
Sasa kule tukawa tuko shuleni tu. Rafiki yangu tu tuko hapo tunasemezana na wenzangu wadogo. Sasa watoto wengine walikuwa wanarusha mawe.
Aha.
Sasa vile alirusha mawe ikanigonga hapa. Hiyo jiwe ikanigonga hapa.
Aha. Kwa bavu sasa.
Kwa mbavu hapa. Sasa hiyo jiwe kunigonga mimi nikaanguka.
Aha.
Unajua sasa kama hujui jiwe linakuja tu.
Yeah.
Mimi kuanguka hapo naanza kabisa kubingirika chini, nabebwa napelekwa kwenye mwalimu mkuu, kufikishwa hapo nikapelekwa hospitali.
Aha. It was serious.
Very serious.
All right. Aha.
Sasa kwenda hospitali wakasema this is emergency. Huyu mtu afanye nini? Apelekwe.
Ilikuwa kwa mchezo ama ilikuwa kwa nini?
Yeah, ilikuwa tu watoto wakicheza tu, watoto wakicheza tu hapo.
Okay.
Yeah. Sasa nikapelekwa kule hospitali kwenda kupimwa, wakapata my spleen was ruptured. Ile spleen inakuwa on your left abdomen. So hiyo spleen imepasuka. Ikabidi itolewe.
Aha.
From nowhere.
Ikatolewa.
Aha.
Sasa leo hii mtu akinitazama mimi sina spleen.
We.
Sina.
Okay.
Ndio nikwambie neema ya Mungu inaweza kukubeba.
Mm. Ni kweli. We.
Neema ya Mungu inaweza kukuweka vizuri kabisa.
Lord Jesus.
Ndugu yangu, hata nikiingia wewe ungejua kweli kama sina.
Mimi naona tu mzima.
Kabisa kabisa. Si ni Mungu.
Wow.
Ni wewe Mungu ambaye tunamzungumzia hivi leo.
Ni kweli. Wa.
Kabisa kabisa.
Watu toka mbali, my friend. My goodness.
Kweli kabisa.
Okay, ukakuja mjini sasa.
Yeah. Sasa tukamaliza kule, tukakuja mjini, nikaendelea na matibabu kidogo, shule.
Mm. Mm. Mm.
Sasa huku mjini tukapata shule zinaitwa academy.
Mm, yeah.
Kule nyumbani hakuna academy.
Hiyo ni primary and police stations.
Ile ndio ile. Ndio ziko kule sasa. So huku nikaingia academy, tukaendelea vizuri, nikapita mtihani wangu wa darasa la 8.
Ah, eh, yes. Aha, ulikuja hapo kwa class?
Nilikuja nilikuwa darasa la 3 hapo la 3.
Okay, all right.
Yeah.
Aha. Ukaishi mji mgani maybe?
Tuliishi kule Westlands.
Okay.
Tulikaa hapo Westlands hapo.
Huko kwa Dosba. Huko hakuna vichwa ngumu.
Hapo niliona mambo ni tofauti kwa sababu hata unaona kama mkate umepakwa kitu, yani nikaanza kuona maisha tofauti.
Yeah. Eh. Aha. I understand.
Na kule nyumbani hata mkate kuiona nadra kabisa.
Eh, December.
Nadra kweli.
Okay.
Yeah.
But unajua watu wakifika hapa mjini huwa wana change life. I don't know how your life changed abruptly ama did you cope up with the change?
Ilinichukua muda sana.
Okay.
Kwa sababu hata ukiwa shuleni unaona ile lugha watoto wanaongea ni tofauti.
Mm.
Ile lugha unakaa kwa kona kabisa uanze kusikiliza hawa wanasema nini.
Mhm. Mhm.
Lakini kidogo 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 tukakuja tukazoea.
Okay.
Yeah.
Wonderful.
Yes.
Back in an academy school now. Challenges they over there kama venye umesema.
Yeah.
Kiingereza ni mingi.
Yes. Pale Kiingereza ni mingi na wewe bado uko na ile ya nyumbani ile.
Shamba shamba.
So kidogo kidogo hivyo kidogo kidogo nika adapt.
Yes. Aha.
Na tukaendelea.
Wonderful.
Yes.
Maybe in that life bring the by the time ulikuwa class 3 umetuambia hapo mpaka kumalizia kwako.
Yes.
Any challenge that you faced over the academy life?
Yeah. Challenge tu ni kwamba ku transit kutoka kule mashambani kufika mjini, hapo pia kuna kuanga na changamoto.
Mm. Okay.
Kwa sababu unakuja unapata hata baridi peke yake inaweza kukuadhiri sana.
Mm. Mm.
Hata pia marafiki wale ulikuwa umewazoea kule nyumbani, huko unapata hawapo.
Mm.
So unaanza kufeel uko peke yako.
Ni kweli. Mm.
Pole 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 unapata changamoto zinakuwa, lakini inakuja tu pole pole ikizoea.
Wonderful.
Yeah.
Company matters a lot when it comes to farmers decision.
Yeah, kabisa, kweli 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 kabisa.
Sijui kama ulijiunganisha na company maybe, unajua unasemanga kama venye umeisema changing the friends.
Yeah.
Na unapata kuna challenge, unaishi maisha ya upweke kwa sababu umetoka pale mashambani, umekuja mjini na si mjini kwanza, umekuja kwa high standard.
Yeah. Kweli. Mashambani, yes. Yes, mjini iko juu. Sasa company nilianza kuwa na marafiki.
Ehe. Okay.
Marafiki, kuna rafiki akaniambia tunaweza kuwa tunaenda ku practice hiyo kujifunza funza kidogo tu kwa kanisa.
Okay.
Kulikuwa na kanisa hapo karibu.
Mm.
So hapo mimi nikakuwa na wito kabisa.
Okay.
So tukakuwa tunaenda kidogo kidogo hiyo Sunday school, tunajifunza hapo, nasikiza wakiimba kwaya, nasikiza pole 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 pole, Jumapili bado naenda hapo.
Mhm. Okay. Mm. Wow. Kwa hivyo wewe ulipata marafiki wacha Mungu.
Sasa yeah, alikuwa mmoja.
Oh, moja.
Hawakwangi wote. Hawakwangi wote. Kuna wale wanakwambia yeah.
Mmoja ndiye alikuwa mcha Mungu.
Mmoja alikuwa mcha Mungu na nikafuata yeye kabisa.
Okay, that's great. My goodness, it's good by the all the time to know the kind of friendship that you are surrounding you.
Yes, very true.
Kuja mpaka kumalizia the class 8 now.
Yeah, nikamaliza class 8 hapo pia mzee alikuwa anang'ang'ana.
Mm. Mm.
So unajua hapo sasa mama ako kule nyumbani na mzee ndio tuko naye huko.
Mm.
Yeah.
Okay. Oh, okay. I think hapo hatukuelewa vizuri.
Ehe.
Mama aliachwa pale mjini, pale kijijini.
Mama aliachwa kule, lakini sasa akitaka kuongeza mtoto mwingine anakuja Nairobi.
Mhm. Ah, nimekupata sasa.
Sijui kama unanielewa. Yeah, sasa hiyo ndio maisha ilikuwa namna hiyo.
Nimekushika vizuri. Juu umetuambia mko na watoto wengine na nisikia ulikuja peke yako.
Yes. Yeah.
Okay.
So mtoto mwingine anakuja anabaki hapa.
Ehe.
Lakini mama ana maintain wapi?
Oh, anarudi pale.
Anarudi pale.
Kwa hivyo shamba ilikuwa pale bado.
Hiyo shamba ilikuwa pale nyumbani.
Alright.
Yes.
Ah, kumalizia kwako class 8 wewe we heading to?
Sasa nikamaliza, nikaitwa kwa shule ya upili, nikaingia shule ya upili, nikasoma kidato cha kwanza mpaka cha nne.
Okay. Mhm. Mhm.
Shule ya pili ilikuwa within ama ulienda nje?
Yeah, iko Nairobi. Iko huko Nairobi.
Okay.
Inaitwa Aquinas Boys.
How was the life by the time you were high school?
Life in high school sasa afadhali ile nilipatana nayo ya academy.
Ehe.
Sasa ya high school ndio iko na changamoto mingi sana.
Wacha tuisikie sasa.
Hapo kwa shule ya upili unapatana na watoto ambao wazazi wao wanajiweza.
Yes. Yes.
Lakini sasa mimi nimeingia pale, ile kitu niko nayo tu ni hiyo uniform na vitabu.
All right.
Sina kitu yoyote, lakini watoto wanapiga hadithi. Kwetu hakuna TV, lakini unasikia walikuwa wanaangalia, wanapiga story, wanasema jana uliona, jana uliwatch, jana ulitazama hii.
Ah.
Sasa mimi nakaa hapo tu nasikiza, nasikiza, alafu wakitoka hapo wako na shughuli mingi sana, wanachukuliwa.
Mm. Aha.
Kuna wale wazazi wao wanawakujia na magari kubwa kubwa, lakini sasa mimi niko hapo tu najikaza, natembea tu, natembea tu pole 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 pole.
Na magari kubwa kubwa. All right. Ulikuwa unatembea tu. Wow.
Ni changamoto sana kwa kizazi, kwa sababu kama hauna kitu, usipojikubali inakuwa ni ngumu sana.
Okay. Nimeuliza kwa sababu there's some people wanasemanga, ah, hata heri ningerudi pale kijijini kwa sababu maisha hapa ni kama imekuwa ngumu.
Ni kweli kabisa.
Standard imeraise.
Yeah, maisha inaenda juu.
Na ukiwa hapo kwa high school ndio mtu anajijuanga mwenye ni nani. Hakuna hiyo fikra hiyo imekuja in your mind, naweza rudi pale kwa mama.
Yeah, hapo nilianza kukumbuka sasa marafiki wangu wa nyumbani, kwa sababu wale tulikuwa tunaelewana pale, tunakoroga lugha moja tu, lakini sasa hapa inakuja lugha kama tatu nne.
All right. Yeah.
Unasikia huyu anaongea English, huyu anaongea Sheng, huyu anaongea Kiswahili, na ambayo ni Kiswahili bado sikielewi, kigumu.
Yeah. Ni kingumu kingumu kidogo. All right.
Yes. So tu nikaendelea tu hivyo hivyo polepole, yeah, nikamaliza shule.
Most of the people huwa wanapotea sana sana wakiingia high school according to the kind of the company they normally get into it.
Ehe. Yes. Yeah.
Na huko unajua ni kwa watu wamejiweza, unaweza pata wengine wameanzia mambo ehe, ehe,
Ya kukula mihadarati, wengine wanaanza maneno ya wasichana mapema, ya vitu kama hizo.
ehe. How was the life there? How was the life there? Kwa sababu hao wanajiweza na hiyo mambo inaoccupy sana in that place.
Ya, nilikuwa na rafiki yangu mmoja anaishi mahali nilianza kusikia tu huyu alikuwa anaitwa Special, rafiki yangu anaitwa Special, alikuwa anakaa mahali inaitwa Komarock.
Okay.
Sasa ukisikia Komarock, sasa sisi tulikuwa tunatetemeka kabisa because sasa Komarock, sasa hizo enzi Komarock ilikuwa ni wa watoto wa wadosi, lakini sasa yeye alikuwa na influence na marafiki wengine, naweza chukuana kidogo weekend hivi wanaitana, sema wanataka kwenda kutembelea labda msichana hivi, labda wanataka kwenda town wapi, Uhuru Park kutembea, so unajipata sasa hiyo huna hata nauli, so inabidi ukae nyumbani.
Yeah. All right. Ah. Okay. All right, I guess.
Yeah.
We,
Ni changamoto.
you didn't involve yourself on hiyo mambo
Oh,
ya peer pressure.
siwezi sema sikukuwa involved kwa sababu hapo upende usipende lazima utaingizwa kwa sababu kuna time tulikuwa tunaenda kule Uhuru Gardens na marafiki zetu. Mkienda huko unaambiwa sasa wewe unaweza ongea na huyu, unaweza wasichana wa Huruma Girls wako hapo, wasichana wa Pangani, wasichana wa wapi.
Wow.
Sasa mnakuwa na ile peer pressure.
Ni kweli, ni kweli.
Yeah. So tunajipata tu tunazungumza na mambo inaendelea.
Lord is good. And that's why today we are here kwa safari ya utumishi, kwa sababu after all this we are heading somewhere.
Yes. Yes.
Na ningeomba kwa heshima kubwa sana nyinyi ambao mmeingia pale kwa mitandao, kumbuka kama kawaida pale kwa All Time TV KE na pia pale kwa DJ Holiness the MC, both Facebook and YouTube inaiko hapo na director wangu.
Very true.
Naomba kwa heshima kubwa tuzidi kufollow those pages, and above all things continue sharing and sharing and sharing and sharing, because we're gonna take care of another soul somewhere. And that's what tuko hapa na Evangelist Felix, tujue safari yake namna gani. Ukamalizia high school.
Yeah, nikamalizia high school.
All right.
So hapo karo ya shule ikakuwa bado ya kwenda sasa college ikakuwa haipatikani.
Okay.
Sasa unajua mzazi ni huyu na wengine wenzangu wako nyuma pia wanang'ang'ana shule.
Mmekuwa wengi sasa. Yeah.
Wanang'ang'ana, wanataka karo ya shule, wanataka wasome.
All right. All right.
Sasa mimi hapo mzee akaniambia utangoja kidogo kwa sababu nataka uende college.
Okay.
Hapo mimi sikungoja. Mimi kwa sababu na kuwa mtu natoka toka kidogo, nikaanza tu kutoka nje, nikaenda barber shop, hiyo kinyozi.
Okay.
Rafiki yangu akanichukua akaniambia, ndugu Felix, kuja hapa unaweza kuwa na Nyoa kidogo unapata kitu.
Alright. Okay.
Yeah, nanyoa kidogo nikaanza kuhustle.
Ukaanzia kuhustle sasa. Okay.
Nimetoka high school.
Okay.
Hapo nikahustle, nikahustle, nikanyoa, nikanyoa, na save.
Uh-huh.
Nanyoa na naeka, nanyoa naeka. So hapo kidogo nikaambia mzee, sasa next year nataka niingie niende college.
Okay. Mm-hmm. Wow.
Mm.
Wow.
Na mzee akanishika mkono nikaenda college.
All this time were you being born again?
Mimi hapo njia yangu kabisa siwezi sema nilikuwa fully kabisa kwa Mungu, lakini nilikuwa devoted kwa ule rafiki yangu ule alikuwa amenichukua na kanisa nilikuwa naenda sana.
Okay.
Yes.
But you huko umeconfess by the time vizuri.
Yeah, kabisa kabisa.
Wow, I like that.
Yes.
Uh-huh. After all those in the process ya kunyoa.
So hivyo kidogo kidogo nikaenda nikinyoa tu hapo bado naenda tu kanisa.
Okay.
Nanyoa tu bado ndugu zangu dada zangu wako hapo, tunaendelea polepole, tunaishi na mzee.
Mm. Okay.
Yeah, hivyo hivyo tu na maisha inaendelea tu, ile iko tunakula, ile kama ipatikani hivyo hivyo, na maisha inaendelea hapa mjini hapa.
Uh-huh. Watoto hapa hapa, watoto wote walikuwa hapa mjini.
Yes, hapa hapa.
Mama alikuwa peke yake.
Okay, ule mdogo, my sister mdogo akisha kuwa mama alikuwa anakaa na yeye kule nyumbani, lakini alishakuwa mkubwa sasa, yeye bado akabaki huku, mama akaendelea kukaa nyumbani.
Mm. Okay.
Mm.
Hamkuwa mnamiss madhe?
Tulikuwa tunamiss sana. Ah, tulikuwa tunamiss sana.
Ehe.
Kwanza kabisa yule mtu ambaye ako na mama na amuombee sana.
Mm. Wonderful. That's great.
Mama wanasema kwamba ni yeye kama ni Mungu wako wa pili.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Mama ni muhimu kabisa.
Ni kweli.
Hatusemi wazee si muhimu, lakini mama kidogo anakuwa kama ni Mungu wako wa pili.
Yeah. They play a great impact, a role in our life.
Yes. Yeah.
Na tunawapenda sana mama zetu.
Yeah, kweli kabisa.
Wonderful.
Mm.
Utaingia college ama?
Yeah. So nikaingia college na ile nilikuwa nimeweka kidogo, mzee akanisaidia, nikaingia college, nikafanya electrical care and maintenance.
Okay. Mm-hmm. Wow.
Yeah.
Mtu engineer.
Yes.
Okay.
Kabisa kabisa. Nikapiga hiyo miaka 2.
Yeah, okay. Aha.
Yeah, pale RTI.
Okay. Na ukaimaliza.
Sijui kama unapafahamu hapo.
Not that fully.
Railways Training Institute.
Oh.
Yes.
Okay. Na ukamalizia vizuri.
Yeah. Yeah, nikamaliza.
By the time bado uko pale bado hujasikia kama utaingia kwa huduma
Sasa hapo ndio tunaelekea.
Okay. All right.
Sasa nikiwa niko college hapo sasa mimi nimeshakuwa kijana mkubwa.
Mm, mm, mm.
Nimejifahamu. Yeah, so nikapata mtu. Okay, kawaida tu mwanaume sasa unaweza enda peke yako shule, urudi, unaweza hustle, uende unyoe upate yako kidogo.
Okay. Mm, mm.
Yeah, nikapata tu rafiki yangu tu, yeah, tukapendana.
Ah, ukapata mpenzi.
Tukapendana. Nikapata mpenzi.
That's great.
Yeah.
But
Lakini sasa si huyo nilioa.
hey,
Si unaelewa ile sasa mpenzi uko na yeye, mpenzi uko shule.
ni ukweli.
Yes. Na hata wewe presenter kabisa mimi najua yule ulianza na yeye sio yule uko naye.
Ai, na ni ukweli. Yeah. Hizi ni vitu za life.
Kweli kabisa. Ni kweli.
Haya.
Yes.
Wakaanza story ya mapenzi na the time.
Yeah. So hapo ikaingia kidogo.
Yeah. Mm.
Yeah, tukaendelea tukaendelea. Lakini yeye pia alikuwa wa kanisa huyo.
Wow, I like that.
Alikuwa wa kanisa.
Ah.
Alikuwa anaenda kanisa.
Mm.
So na yeye pia siku ingine akanialika huko kwao, nikaenda kanisani huko, tukaabudu huko.
Mm.
Hivyo hivyo tu, hivyo hivyo.
Mhm.
Hivyo hivyo. So tukakuja tukakuja tukakuja.
Yeah, ni short, yeye hakukutoa kwa Mungu, alikuleta leta zaidi.
Yeye alinileta kabisa, alinileta kwa Mungu.
I like those phrases. We are positive in that way.
Yes. Yeye pia alinileta kwa Mungu.
Okay.
So hapo labda Mungu alikuwa anazungumza kitu.
Yeah. Mm. Mm-hmm.
So kitu 20 sasa kuanzia 2010 2011 hapo sasa nikasema nataka kupeana maisha yangu kabisa kwa Mungu.
Mm. Mm. Wonderful. Okay.
Yeah.
Mm-hmm.
Because sasa nimeenda college, nimesoma, nimemaliza.
Mm.
What else?
Mm.
Ni kupeana maisha yangu kwa Mungu na kujua Mungu anionyeshe njia.
Aha. Mm-hmm. Okay.
Mm.
How was the process? Ama ni kesho utaenda ama utaamua tu leo nimeenda kanisani?
Kweli kabisa.
Okay.
Sasa hapo nikasema mimi nataka kurudi kwa ule rafiki yangu kule Westlands.
Mm-hmm. Okay. Okay.
Unakumbuka nikisema ule rafiki nikikuja nikiwa mdogo ndio aliniweka kwa maneno ya Mungu.
Mm, mm, mm.
Nikarudi kule kule.
Wow, you're a great person. You hujasahau.
Yes, sikusahau kabisa.
I like that.
Sikusahau. Sasa nikarudi huko.
I like that. All right.
Nikarudi huko 2010. I remember 2010 nikarudi kwa ile kanisa.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Baada unajua sasa ilikuwa ime grow kabisa.
Mm-hmm.
Ilikuwa imesonga.
Mm-hmm.
Hapo nikaamua kupeana maisha yangu.
Mm-hmm. Wow.
Nikafanyiwa dedication.
Mhm.
Wakasema wale watu wanataka kwenda kwa maji mengi, nikaandikisha majina yangu, nikapitizwa hiyo mafunzo.
Mhm. Mhm.
Ya, nikafundishwa.
Mhm. Mhm.
Alafu sasa nikapeana maisha yangu kwa Mungu kabisa.
Mhm.
Nikaanza kumtumikia Mungu kuanzia mwaka wa 2010.
Wow. Wow.
Yeah.
Wonderful. That's great. I like that. I think that starting point of another life now.
Yes. Yeah, the new life.
And we are so much humble kwa sababu there's some people wanasema, ah, mi kama sasa hivi venye niko sasa hii niko college.
Yes.
Ah, mi kama bado sijaokoka hii maisha si can please you can change your life.
Ni kweli.
And I'm so much grateful because I can please and let me give you just a minute to talk to those people who are in high school and most of the people who are in universities and colleges.
Yes.
They're seeing as if life too
Yes.
life inaendelea tu na Mungu tu ni yule yule.
Yeah.
I don't know unaweza kuwa na himizo gani kwa wao?
Okay, I'll talk to the generation.
Yes.
What's happening today, it will never happen to you again. Why? Because where you're going, it's only God who knows. So the purpose of your life, it's you. Because God gave us the gifts, different gifts. God gifted us differently. So the Bible tells us in Jeremiah 33:3 that call unto me and I shall answer you. I shall show you a great and mighty things which you do not know. So as a youth, focus in your education first. Make sure that you align yourself well with the things of God, because life, it's all about you. Today you're having peer pressure. Today you're having your friends. Your friends will never be with you forever. That's why today we are here. Tunasema kwamba tulikuwa na marafiki ndio, lakini sasa hivi niko peke yangu. So ni wewe kijana tu na kuhimiza, fuata tu ile roho yako inasema na uzingatie yale ambayo yanaenda na itikadi za Mwenyezi Mungu.
Wonderful.
Amen.
That's great. Thank you very much, Evangelist. Now umekuja umeokoka, umekubali kuingia kwa huduma.
Yes.
Utaingia huduma full time ama utaanzia namna gani? Ama utakuwa tu church goer but umeokoka?
Okay. Sasa hapo ukishaokoka haupewi tu huduma namna hiyo. Unaendelea kukaa chini, ufundishwe.
There's a process.
Yes, there's a process.
Okay.
So unafundishwa kabisa au kimbilii tu hivyo. Na pia hauwekwi tu kuwekwa, ni call.
Yeah.
Kuna kitu inakuwa ndani ya mtu. Ndio mchungaji anaweza ona, lakini bado mtu mwenyewe anaweza kataa. So inaanza na wewe mwenyewe.
Okay.
Unajipeana, unaendelea, unaenda kanisa polepole, unaenda kanisa polepole. So mimi nilianza tu hivyo. Nilianza hivyo, nikateuliwa, nikakuwa praise and worship leader. Kidogo kidogo nikapewa pia naweza simamia youth.
Wow.
Yeah, kidogo kidogo tu hivyo tukaendelea tukaendelea.
Wow.
So nikiwa hapo nikaanza kuambia wewe sasa tutakuweka kwa department ya uinjilisti. Yeah. Nikiwa kule kule. So hiyo ni 20 around 2013. Yes. So 2013 Mungu akanifungulia baraka nikapata kazi.
Okay. Wow.
2013 nikapata kazi na nikashukuru Mungu sana.
Wonderful.
Kwa sababu naweza support wenzangu, naweza support mama, naweza nunua hata shamba, naweza jenga nyumba.
Yeah. Yes.
So pole pole hivyo. Hiyo 2013 nikasema 2014 sasa mimi nitaoa.
Hey.
You know, Biblia inatuambia kwamba what you confess is what you possess.
Yes. Hallelujah.
So mimi nikasema hiyo mwaka inakuja 2014 lazima nikuwe na mama kwa nyumba.
Yes. Wonderful.
Yes. So pia nikaanza kusave hiyo 2013.
Aha.
Nikaeka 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 kidogo kidogo hivyo. Na nikasema lazima niweke watu wajue ni kijana ameoa. Sio ile ya ku come we stay.
No. Harusi sasa.
Ikuwe harusi.
Wonderful. I like that.
Yes.
Wow.
Kwa imani tu, kwa imani. Hivyo hivyo tu pole pole.
2014 now.
Yes.
Ndio hii.
2014 ikafika.
Aha.
Na hata sikukuwa nimepatana na yeye hiyo 2013 nikisema nitaoa.
Ngoja kidogo. Ni mzuri tuelezea watu kwa sababu
By the way, hapo sikukuwa nimekwambia. Yes.
mi hata ni someone whom umekuwa na yeye ama ulikuwa unaangalia tu.
Hapana, hapana. Sasa nikiwa niko kanisani nafanya kazi ya Mungu tu, na bado nikasema wacha ni unajua masomo haishi.
Okay. Yeah.
Nikasema nifanye course ingine fulani hapo kidogo. Ujue mambo na kompyuta, ujue nini nini. So nilikuwa nafanya hiyo. Jioni niko na rafiki yangu tunatoka class 20, that is 2013. Nikapatana na rafiki yake wa kule kwao, msichana. Sasa huyo msichana, huyu rafiki yangu akaniambia, "Huyu ni wa kwetu."
Unaweza msalimia.
Aha.
Vile tulisalimiana na msichana,
Chemistry.
chemistry, inaitwa chemistry. I felt a certain spark.
Wow, that's beautiful.
Yeah. So nikamwambia you can give me your number. Msichana akakataa.
Eh.
Sasa nikawa roho yangu imeshushika sana.
Aha. Ukafa roho ama namna gani?
Sikukufa roho.
Aha.
Mwanaume ni kujituma.
Aha.
Ukikufa roho kile kitu umependa sasa inakuwa mbaya kabisa. Hapo kidogo tena rafiki yangu nikamuuliza baadaye, tunaweza enda kumuona? Akaniambia jioni tu bado akitokea tunaweza enda mtime pale. Hapo tukapatana na yeye tena. Sasa nilikuwa na intercede tu.
Aha.
Mungu akaingililia akanipea namba.
All right. So finally the second time now.
Yes. Second time ndo alinipea.
Mulienda. Roho ikakuwa nyepesi kidogo.
Ile roho ikakuwa nyepesi.
I like that.
Yeah.
Unajua kuna watu wako hapa wakisha tu pigwa
Na butua ama mtu akipigwa na hiyo ana give up.
ya kwanza. Kabisa.
Don't give up.
Aha. They're here, they're watching you.
Don't.
They're watching you.
Yeah.
Wako pale.
Don't give up. Don't give up. Press on.
Aha.
Yes.
And I like that, but they press on.
On.
I think hiyo ndio jina ni that's the word pia niliambiwa with our Archbishop Harrison.
Yes.
Press on.
Yeah, you don't give up.
Na actually by the after kusema hivyo next week nikakuwa na mtu pia. Anyway.
You see, kumbe tuko tu hapo sisi wote.
Watu wamepitia ni wetu.
Amen.
I think nitajileta pia mimi mwenyewe safari ya utumishi mimi mwenyewe.
Yes.
I think so.
Kweli. Kweli kabisa.
Wonderful thing. Kutoka hapo you start the process now. Okay.
Yeah, tukaanza process kidogo. Kumbe msichana pia alikuwa naomba.
Okay, wow.
Yeah, sasa unajua ukikaa kwa Mungu, ndio nimekuambia ukikaa tu kwa Mungu utulie tu ndugu yangu, dada yangu, ukikaa kwa Mungu tu anakulainishia njia mwenyewe.
Wow.
Au pigani kabisa.
Lakini kidogo wacha nikurudishe nyuma kidogo.
Yes.
Natural yetu mambo ya life. Pia kuna wasichana wengine wanapiga tu mtu tafurahi tu hivyo. Si ati yako na good reason.
Yeah, ni kweli.
Anaangalia tu toro na kada somo anakosa hapo. I don't know via your words, Evangelist, tusaidie hapa kwa sababu kuna vijana wanaumia. Kuna vijana wanaumia hapa mjini. Wako hapa sijui utaambiaje hawa wasichana sasa. At least wache tu kunini. Hey, sijui ni aje. Ati which car type of car do you drive?
Sijui,
Sasa anyway, utawaambia nini wako pale?
yeah. Hawa watu kama hao, wakati wako utafika. Kila mtu anakuanga na wakati wake. Kile roho yako inapenda tu ndicho Mungu atakupa. Because Biblia inasema kwamba he will fulfill, he will give us the desires of our hearts. So usikimbilie kitu, these are materialistic things. Unaweza ona labda unapenda kala fulani, ama unaweza ona unataka mtu akona shamba, akona gari, akona nini. Tulia, muda wako ukifika, wako Mungu atakupa.
Wow, that's great. I like that. That out is tafadhali wasichana wetu acheni kuhemesha vijana wetu.
Yeah. Kweli kabisa.
Na vijana mpaka wanafanya vijana wakuwe wasikie hapana. I don't deserve marriage. Mimi tu, na ndipo unapata kuna challenge kubwa, unapata watoto wetu vijana wetu kama wako hapa.
Yes.
Unapata kuna wamama alika nini ya wazazi wao.
Ni kweli. Yeah, sasa hiyo ni kumaanisha kwamba wanaangalia sana, wanakuwa ambao hawataki kufanya kazi.
Yeah.
Na Biblia inasema usipofanya kazi usikule.
70.
Yes. So ni lazima mtu ajitume.
Wonderful. Process ikakuja mpaka kwa harusi.
Yeah, process ikakuja hapo kwa harusi kidogo, tukakubaliana.
Aha.
Unajua lazima
Challenges zilikuwa gani? Kwa sababu kuna watu wanasema ati kuna challenge kubwa sana ambazo watu.
sasa challenge zilikuwa tukisha announce nimepata mtu, sasa yule yeye pia kumbe alikuwa ananitime.
Hey, the first lover.
Si anaitwa former ex. Hapo umecheka sana, hapo umecheka sana, ni kama bado are you the victim?
Hey, the kuna kitu. Ah, tuko wengi. Tuko wengi. Hiyo tumepitia tuko wengi.
Okay. Yes.
Okay.
So yeye pia akauliza, Felix, ni nini tena nasikia?
Eh.
Umeamua? Mimi niko. No, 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 nikamwambia sasa nimeamua.
Okay.
Nimeamua na akakubali.
Okay.
Akakubali, yeah. Mwanaume lazima ukuwe na stand, lazima ukuwe na ujasiri, lazima ukuwe, you walk the talk.
Yeah. Yes. You're focused. Yes.
Yes. And you mean what you say.
But finally,
Yeah. Akatulia tu, na pia hata aliattend hiyo harusi.
Hey.
Alikuja.
Hey.
Alikuja.
Okay, ulimuonea wapi wewe mwenyewe?
Mimi najua wako hakukuja, lakini ule alikuja.
Ulimuonea wapi?
Si nilimwonea kwa umati ya watu kule.
Before mushikanishwe ama after?
Yeah. No. Okay. Si tukiwa sasa tumesimamishwa, unaona kanisa imejaa. Nikamuona kule amekaa kule nyuma.
Huku shtuka kuulizwe mwenye anaweza simamisha?
Ah, no. Yes. Ilikuwa imeannouncewa mara tatu. Ilikuwa imeannouncewa mara tatu.
Oh my God.
Yeah.
Nimeuliza hivyo kwa sababu kuna wengine anaweza muona panic. Anything can happen. Guys, sasa huyu amekuja, sasa itakuwaje? By the time tuna anyway, things do happen, but tunawapenda by the way.
Yeah. Very true.
Ni vile tu you aren't meant for us by that time.
Yeah, sure. Yeah, very true. Yeah.
Kujitia nguvu. Mungu ni mwema.
Yeah, Mungu ni mwema.
After kuwa sasa you started a family life na bado huduma uko pale.
Yes, I started a family life. Huduma inaendelea.
Okay.
Sasa cha muhimu hapa ni unapooa mke, yule ambaye anatutazama.
Yes.
Familia, the Bible says that whoever finds a woman finds a good thing and obtain favor from God.
Wow. Wow.
Sasa hapo nikapata kibali kabisa.
Wow. Wow. Wow.
Nikaona ile Biblia inasema ukweli.
Neno likatimia kwako.
Neno likatimia.
Wow.
Yule ambaye ameoa mke, Biblia inamuita kitu. Umepata kitu ambacho cha dhamana na unapata kibali cha Mungu.
Cha thamana. Yes.
Sasa hapo tu tukaendelea na vitu zikaanza kufunguka. Ya kale yote yakaanza kuisha. Tukapata mtoto wa kwanza, tukapata wa pili. So na tunaendelea mpaka saa hizi, sasa ni huduma tu.
Wonderful.
Yes.
Wow. There's nataka kuangalia that's in Proverb what? And yeah, the Proverb 18:22.
Proverb 18:22.
Unajua kuna watu wanasikia tukikuta hapa wanasema kama iko.
Iko.
Proverb 18:22.
22 inasemaje?
To certify the wife and find the good thing and obtain favor.
Yes. Yes. Favor. Yes.
Sorry.
Sorry. Favor from the Lord.
Favor from the Lord. That's how it is.
Yes.
Vijana tafadhali, hiyo ni kitu iko. Na mimi nawaambianga ukweli.
Yes.
Kuna vitu unaweza pata. Wewe kama kijana huwezi ukapata.
Huwezi kupata. Na wakati wake pia utafika.
Yes.
Na atapata tu.
If you want that favor, get married.
Yes. Very true. So tukaendelea hapo. Na unajua sasa ukiwa chini ya mchungaji na umepitia hizo processes vizuri zote, sasa unaitwa. Unaambiwa sasa wewe, we want to commission you, we want to dedicate you.
Wow.
You can do something.
Wow.
If you're ready, we are ready to support you.
Wow.
Yeah, so tukatoka kule tukakuja kanisa huku saidi za Kayole.
Kidogo tu. By the time you're being called, how did your wife take it?
My wife, she was not born again.
Okay.
But she was going to church.
A God fearing.
Yes.
All right.
Then when we married, akaokoka.
Wow.
Akasema hapa ndipo mimi nilikuwa nataka.
Uamuzi wake kabisa.
Unaona, ulianza ukisema oh, wanataka mtu ako hivi, wanataka mtu ako hivi. Maombi yake ilikuwa apate mtu kama mimi.
Wow. Mcha Mungu.
So ya mcha Mungu. So tukapatana na akaokoka.
Wow.
So akanishika mkono kabisa, vizuri kabisa.
So alikusupport wakati uliambiwa about commissioning.
Ah, yes. Yeah.
Okay.
Akanisupport kabisa na tunaendelea vizuri.
Wow. Hapo kwa kusupport nataka tuongeleshe wake wetu.
Wa support wanaume waume zao.
Tafadhali. Kwa sababu uko hapa evangelist siku ya leo.
Yes.
Before you even proceed, let me just give you a moment of some seconds.
Yes.
Kwa wale wake huwa hawasupport chenye mume wake ako nacho ndani yake. I don't know how you, the kind, may God help you na kwa maneno yako.
Kweli kabisa. Yes. Ni kweli kabisa. Yule mke ambaye hasupport mume wake, Biblia inasema kwamba huyo mke ni mpumbavu. Mimi nasema vile Biblia inasema.
Kweli.
Na yule tu mwanamke ama mke ambaye ni mwerevu anajenga nyumba yake kwa mikono yake. Sasa wewe dada ambaye unanisikiza leo hii, endelea kujenga tu nyumba yako hivyo hivyo. Endelea kusimama tu na ndoa yako. Endelea kupigania bwana yako. Endelea kusimama na watoto wako. Kwa sababu gani? Ni wewe Biblia inazungumzia. Ni wewe unajenga familia ama ni wewe unabomoa familia.
Okay.
Yote inaenda tu kwa mke.
Thank you.
Yes.
That's wonderful. That's great advice. Na I believe unajua tunasikia mwenye masikio na asikie.
Yes. Nasikie kile Roho wa Mungu ananena.
Ni kweli. Now after that mkaelekea Kayole.
Yeah, Kayole tukakuwa na kanisa kule na anda mchungaji. Yeah. Na yeye pia akaniweka tu hapo akasema no, wewe uta remain kwa hiyo class ya evangelism.
Okay.
Yeah, so tukafanya naye kazi kabisa, tukafanya naye kazi sana.
Okay.
Na ni pastor ambaye nampenda sana.
Wonderful.
Yes.
How were you used to balance family?
Na huduma. Family na huduma, nimesema tu kwamba ukiwa na mtu ambaye anakusupport, huduma inakuwa rahisi.
Wow.
Lakini ukiwa na mtu ambaye mnavurutana kidogo, huduma inakuwa ngumu. So ni kuelewana, sio kwa dada zetu peke yake, lakini pia hata wanaume.
No. Both sides.
Unaweza kuwa unaona mama amejitolea sana kwa huduma, lakini sasa mzee na yeye anaanza kumvuruta nyuma. Ni kuelewana. So huduma sio kitu ambayo ni rahisi ama ngumu, ni maelewano tu. So tukaendelea, ndio changamoto zikiwa, tunaenda tu kwa magoti.
Wow. That's great.
Yeah.
I like that. How did it go now?
Yeah, so tukakuwa pale.
The family.
Sasa tukaamua tunataka tutoke. Yeah. Inafika mahali tu, unafika mahali unasema unataka utoke, Mungu akuongoze.
Wow.
Mungu akuoneshe njia.
Wow.
Yeah, so Mungu akatuonesha njia na ndiposa tuko hapa leo kusema mahali tumeanzia mpaka tufike leo, yote na mgharimu Mungu.
Sometimes watu hutoka mahali kwa sababu ya zile vitu, hatuta mention church, zile vitu na mambo yenye mtu amepitia.
Yeah, tuta mention, yeah.
Huduma iko na mambo mingi, a lot of challenges, a lot of battles that come across.
Yes.
Maybe wewe kwa sababu kuna pia evangelist ako mahali pale, ako na mwito.
Yes.
Unajua evangelist mnakuanga na moto ingine, na we really accept that.
Ni ya kweli. Ni kweli.
Kila mtu na mwito wake.
Yes.
Challenges ni mingi wamepitia, lakini wanaona hapana, ni kama sijaidu.
Ni kweli.
Wengine wanaona kama wanadharauliwa.
Yeah.
You know, all those maybe kind of the challenges maybe ulipitia.
Asante sana. Changamoto ya kwanza, unapokuwa mwinjilisti, wewe umeambiwa, Biblia inasema go into all the world and preach the gospel. Sasa unapoenda nje kuleta nafsi ndani, ambaye yuko pale baba yako wa kiroho, kama hamtakuwa mnaongea lugha moja, hapo ndio vita itaanzia.
Okay.
Kwa sababu unaweza kuwa umetoka ukuja na watu ama utoke useme umejiona, lakini sasa vita mingi kabisa itatokea baina ya hapa mkiwa wawili na hamuelewani. So hiyo inakuwa ni changamoto kubwa sana. Namba 2, kama hauna uwezo pia ya kuenda kutembea kule nje, unajua kazi ya Mungu pia ni gharama. Inahitaji pia ukuwe na uko na uwezo kidogo. Lazima unaweza enda ukutane na watu. Kuna mtu lazima umwachie kitu. Kuna mtu na uwezi enda tu mikono mitupu. Unaweza amua uweke crusade mahali, hiyo crusade bado iko na changamoto zake.
Na gharama.
Ya, kuna gharama. So kuna mambo mengi, kuna changamoto tu, lakini Mungu anawezesha.
Okay.
Yeah.
Sometimes evangelist na pastorism ya Indo, kama venye nimesema, kuna difference kubwa sana.
Yes. Yeah, kuna tofauti.
Na unapata wenye wameenda nje wako na opportunity kubwa kufikia wengi, na ninyi ndio mnaletanga watu wengi kanisani.
Yes.
Sijui kama ushaipitia to an extent unasema watu wengi, nimesikia a lot of evangelists wakisema na mimi kanisa hili mimi nimejaza. Na ukiangaliwa vizuri unasikia mtu akitoa ushuhuda, mimi nilikuja kwa kanisa kupitia kwa evangelist Felix, walikuwa bla bla bla.
Yeah.
Okay.
Mimi hapo kabisa kwa utiifu na unyenyekevu naweza sema kwamba hawa watu ni wa Mungu tu. Wanapokuja kanisani, wacha waketi chini ya mchungaji. Kwa sababu sisi kama wainjilisti tusiinuke juu sana. Yale mafuta yako kwa mchungaji ni tofauti na ya mwinjilisti. So watu wakikuja, hata utajwe wewe nyenyekea. Hata uambiwe wewe ndio umewaleta, lazima ukuwe mtiifu. Kwa sababu ukianza kumea kiburi pale, sasa kunakuwa na mvurugano na mchungaji.
Wow.
Tulia tu, wakati wako ukifika, basi Mungu atakuonyesha njia.
Wonderful.
Unaweza kuwa pia na madhabahu yako, pia uongoze watu.
Okay. There was a time I joined the evangelist team na wakati watu walianza kukuja kanisani, huyo mtu akikuja kama akipata challenge, ndio kuna mchungaji lakini anakuja ehe,
Yes. Lakini najua naelewa kabisa. Yeah, so unajua mwinjilisti ni yule mtu lazima ukuwe flexible.
aha,
Lazima ukuwe na ile moyo ya kuongelesha watu.
yeah.
Lazima ukuwe mtu ambaye uko very flexible anytime unapatikana, anytime you can attend to someone. Yaani unakuwa mtu ambaye unaleta mtu kwa Mungu. Unajaribu kuhimiza watu. You encourage people every time.
Sio kwa kanisa peke yake, hata mahali ulipo, hata mahali unafanya kazi, uinjilisti inaendelea.
Yes. Aha, yeah. Wow. That's great.
Yes.
My goodness, my people, I believe you are still following up. You are together here with Evangelist Felix.
Yes.
Na pia tafadhali naomba kwa heshima kubwa sana, wenye mko kwa mitandao, there are some people wenye wako outside the country. Tafadhali, they need to hear this and I need to see this. Najua kuna evangelist wengi wako pale wanahubiri huko nje ya Kenya, kuna wenye wako mahali papa hapa.
Yes.
Najua pia kwenu kanisani kuna kikundi cha uinjilisti. Achukue link, share to them, because we want to have evangelist today too, and also by the time you're sharing safari ya utumishi na mtumishi wa Bwana hapa Evangelist Felix. Kindly please remember you are still live there to All Time TV na pia pale kwa DJ Holiness. Na naomba kwa heshima kubwa sana, hebu tuingie pale kwa YouTube, DJ Holiness the MC, and kindly please don't leave there without giving a subscription, na itakuwa vyema kabisa. Na Mungu ni mwema. And na kindly please, kuna watu walikuwa wakiniulizia tungetaka kufuata these episode tunatuleteanga, ziko mahali pale kwa DJ Holiness the MC YouTube, utazipata mahali pale. Naomba zikuelimishe na zikusaidie sana katika maisha yako. Evangelist, back unto now.
Yes.
Sasa umeingia kwenye huko sasa, I think so. Sijui kama kutoka pale uko kwenye uko sasa na ukaanzia huduma pale.
Yes.
How is the going over there?
Yeah, pia tena hapo ukiwa ukitoka mahali lazima upime vizuri.
Kwenye unaelekea.
Ya hautoki tu.
Okay, yeah.
Lazima, because unaweza toka na uone watu wanaanza kukufuata. Sasa uanze kulaumiwa tena ile kitu ulisema wainjilisti, yeah, kitu kama hiyo.
Uligawanisha. Ehe.
So na sisi tukaomba Mungu.
Okay.
Mungu akatuonyesha njia na it's working. We can't complain.
Okay.
God is able.
Okay.
Unapomwamini tu anatenda kila kitu.
Okay.
Ndiposa tuko hapa leo, mahali tupo, huduma inaendelea na tunashukuru Mungu.
Wonderful. Hakuna watu walikuvuta.
No, kupigiwa simu ya wengi sana, wengi wengi kabisa wako, hata wengine niliongea na wao jana kwa simu.
Naturally kuna mtu anapenda tu Mungu tu akasema, "Ah, reke tufuate tu, acha tufuate mtu." Okay. Okay. Wow.
Niko na marafiki kabisa bado wako.
Wonderful.
Yeah.
Sometimes you fail to understand the difference between pastorism na evangelism.
Yes.
Tusaidie kwa hizo dakika tuko nazo, kwa sababu kuna mtu haelewi.
Kweli.
Unataka kwenda nje? Unataka kuwa ndani?
Yes.
Yani in short, hujui uko wapi.
Uko very good. Sasa ukiangalia maandiko, tunasema tu mchungaji ni mchungaji anachunga kondoo zake, na mchungaji anajua hata mpaka sauti za kondoo zake. Mchungaji anawajua hata mpaka kwa kuvaa kwao. Mchungaji ni mtu ambaye anawafundisha neno vizuri kwa kanisa. Lakini sasa mwinjilisti ni yule anaenda kuletea mchungaji hawa watu. Mwinjilisti ni yule anaenda kuzungumza na watu, anaenda kuwahubiria neno, anaenda kuwafundisha njia za Mungu, anaenda kuokoa nafsi kule nje wakuja wamjue Mungu. Kupatana na yule mtu ambaye hajaokoka akuje aekwe katika njia za Mungu na mchungaji aweze kumchunga sasa. Yeah, so hiyo ndio inakuwa tofauti.
Wonderful.
Yes.
There's some people pia wakiwa evangelist unasikianga, allow me to say so. Hawa watu ni nini nimeleta? Mchungaji kwa ile chondo pia anafaa kunifanyia safi. Si wote, si wote, si wote, but there are some.
Okay.
There are some.
Sasa sijui swali yako inaelekea wapi.
Now, as an evangelist, are you supposed to focus on that thing?
Yes. No. You're not supposed to focus on that.
Okay.
Yeah, unajua sasa hiyo inakuwa ni ya mchungaji.
Kukupea kupenda kwake.
Kwa kupea kupenda kwake. Hiyo sasa ni ya mchungaji.
Okay. But I believe that you evangelist, you are supposed to be appreciated. Kwa ile kazi gumu mnafanya kweli kweli. Kwa kupenda kwa mchungaji.
Yaani kwa kupenda kwa mchungaji, lakini maandiko haisemi hivyo. Maandiko tu wewe, hiyo ni ya mchungaji. Yeah, inaelekezwa tu kwa mchungaji.
Wacha tuachie kanisa.
Yes.
Hatutaki mwanzie kutupigia, kuturushia mawe on this side. So far so good.
Yes.
Kuna watu wako hapa, they are very young in the ministry ya uinjilisti. I don't know the kind of advice you can give to them. They're very young. Okay, they're not, there's no one who is young in the spiritual world, but kuna zile levels.
Yes, yeah.
Wameanzia mahali pale. The kind of discipline they're supposed to maintain. Kwa sababu naona kwenye ulianzia na sasa bado venye umenipeleka, you are still holding that discipline.
Yes. Very, very good.
Yes.
Okay. Ile kitu mimi naweza sema, Bible inatuambia kwamba Mungu alitujua ama Mungu alikujua wewe kabla hata hujazaliwa katika tumbo la mama.
Yes.
So kama Mungu mwenyewe alikujua kabla hujazaliwa, naweza tu kukwambia kwamba usikate tamaa. Because hata ukiona kama kwenye Biblia, Mungu kuna time unaanza hauna kitu na unafika mahali uko na kitu na unaendelea ukiendelea. Yote hayo Mungu anayajua. Hata kesho yetu sisi hatujui, lakini Mungu anaijua. So naweza sema tu kwamba kijana, mahali ulipo wewe si mdogo. Katika kazi ya Mungu haina mpaka. Kila mtu ako na nafasi yake. Once you are saved, you declare with your mouth that you give your life to Christ. That is the starting point of everything. Because ukiwa mtoto mdogo na ukiwa sasa umejijua, hao ni watu wawili tofauti. Kukiwa mtoto mdogo ni yule ambaye hajapeana maisha yake kwa Mungu. Lakini ukishapeana maisha yako kwa Mungu, umeshasema kwamba mimi nimeacha yote, nimekuja kwa Mungu. Hapo that is now the genesis of everything. Yeah. So usikate tamaa, najua tu kila kitu inawezekana pole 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 pole.
Wonderful. Because we are almost having we are winding up.
Yes.
Another question, allow me to ask you. Because I know we umekaa na watu wako different.
Yes.
There are some people fails to understand whom they are. Am I a praise and worshiper? Am I an evangelist? Am I a pastor?
Yes. Man, apostle. Yeah.
Ama mimi ni mtu ya kushikilia project. Okay. People sometimes fails to understand their calling.
Their calling, yeah.
Na unapata mtu ameingia kwa laini ya mwingine ama ameingia kwingine. Analimwa vizuri.
Yeah. Sure. I get naelewa your point.
Anakuja kuregulate mambo ya Mungu. Would you mind kindly help us how we can just maybe understand one's calling? Kidogo kidogo.
Okay. Okay. Yeah, a call, it's different from a talent.
Okay.
Yeah, those are two different things. People are talented in many things. Like, for example, you are talented maybe here, interviewing us. That is your talent.
Yeah.
But a call in you, it's, you pray for it and God reveal it to you. You are calling. In which area are you called? In which area are you having a purpose? Calling, it is given by God. But a talent, you can work for it. You can make your talent. You can be doing it every day to ensure that your talent runs smoothly. But if you have a call in you of serving God, a call in ministry, it just comes automatically. You cannot bribe it.
Oh, wow.
Yeah. You can't buy it.
Wow.
A call is inner, something in you.
Okay.
Yes. You see these big pastors, you know their names.
Wow.
You see these big evangelists, you know their names. You see big these singers. There is something that happened to them.
Wow.
It's not them.
Wow.
They did not bribe it. Yes, it's a call in them.
Wow. Thank you very much. Yes, so much about.
Yes.
Also, as we wind up, can you please, I could like also to you to talk to the evangelists worldwide, because it's a global thing.
Okay. Very true.
Kindly, I have your words.
Okay. Thank you once again. I would like to talk to my fellow evangelism ministry.
Yes.
It's a very unique and it's a very, challenging ministry because you're reaching people, those that are not saved, most of them.
Yeah.
So what I would like to encourage my fellow evangelists is that let's go to them with a fearful heart, with prayers, with dedication, because if you're going to meet someone and you're not a prayerful person, the very same person can challenge you. The very same person can ask you questions that you will not be able to answer.
Okay.
But when you have a discerning spirit, when you have a, you know, when you are devoted by the word of God, you will be led by the word of God, but not the flesh. So evangelism, it's a good ministry, but very challenging. We must devote ourselves, we must give ourselves, we must read the word of God and understand, because we are going to reach people.
We are the light. The light must start with us.
Wonderful.
We are the salt. We must test to them so that these people will be attracted to us and they come to the church. So let us maintain our test, and God is going to expand his ministry globally.
Amen.
Yes.
Wonderful. I was waiting for that.
Mm.
Yes, there are diversity of gifts, but we are of the same spirit.
Yes.
That's according to 1 Corinthians 12 14 4.
Very true. Yes. Mm, mm, mm,
That is. So kind of peace kwenye umeitwa na kwenye tu wenye Evangelist Felix ametuambia kwamba make sure hata kama hujajua vizuri jiobey, na utakuja kujua chenye kiko ndani yako.
mm. Yes. Mm. Very good. Very true.
Evangelist, we are so much about thank you kwa sababu ya kukua pamoja na sisi this great Sunday and also kwa sababu ya safari yako na kwenye umefikia.
Mm-hmm. Mm. Yes. Mm.
I've never hosted an evangelist, but today it was very different actually because na ni vizuri sana kwa sababu kuna vitu tumeelewa za evangelist tuko tunajua.
Mm-hmm. Okay. Ni kweli, ni kweli, ni kweli, ni kweli, ni kweli kabisa, ni kweli kabisa.
We are so much about it. Let me just give you an opportunity as we wind up, and I give you an opportunity to say hi to two or three people, na itakuwa vyema kabisa.
Okay, kweli kabisa.
Yeah, wape salamu.
Asante sana. Mimi mwanzo kabisa hata mimi pia niko na hizo channels tu bado.
Wow.
Mtu anaweza nifuata tu hapo, Evangelist Felix William.
Wape. Right.
Kila mahali, ukienda TikTok ukiguza tu Evangelist Felix William utanipata hapo. Facebook Evangelist Felix William niko hapo. YouTube Evangelist Felix William niko hapo, na Mungu atakubariki.
Wonderful.
So naweza sema kwamba asante sana kwa All Time TV kwa kunipatia nafasi hii.
Karibu.
It's a very unique opportunity.
Yeah.
I can't take it for granted.
Karibu sana.
Yeah. Number two, familia yangu, mke wangu na watoto, na washukuru sana kwa kunisupport. Support the church begins at home.
Yes. Yes.
Wazazi wangu pia nawashukuru, Bwana Musa, ndugu zangu, dada zangu, pia kule mahali nimetoa bibi wote, nawashukuru kabisa wote kabisa.
Yes. Wow.
Kanisani kule nashukuru kila mtu, najua wanatutazama.
Sasa hii mtu akitaka kupata, unajua, wakitaka kujua sasa Evangelist anapatikana kanisa gani?
Ehe. Okay.
Wape tu, tuko sawa. They can pay a visit.
Oh, oh yeah, they can pay a visit. Yeah, so kanisa lipo, linaitwa Mountain of Worship Center.
Wow.
Mountain of Worship Center and Church.
Wow.
So sisi hatuko mbali, tuko tu Buruburu.
Wow. Wow, Buruburu.
Yes.
Wonderful.
Yeah.
Nambari za simu maybe mtu angetaka kuwatembelea.
Okay, mtu akitaka kututembelea nambari ya simu ni 07, nitasema kwa kimombo.
It's okay, it's okay.
Yeah.
It is well.
0702 871 493.
Irudie tu pole pole.
0702 871 493.
Wonderful.
Hiyo ndiyo nambari yangu.
They can reach out at that number too.
Yes.
I like that. We are so much about.
Asante sana. Yes.
Na sisi tunazidi kusema huduma iendelee.
Huduma iendelee.
That how it is.
Thank you, sir.
May God bless you much. Thank you so much our viewers kwa sababu ya kuwa pamoja na sisi. We have been together this great night with the Evangelist Felix.
Mm.
Na tumai umesoma na natumai pia kwamba you're ready to change where
Mm. Mm.
needed to.
Yes.
Na tafadhali, above all things, let us also try our level best to make sure the kingdom of heaven is totally rich with the source. May God bless so much. Thank you very much the team. Tumekuwa na wao mahali papa akina Abigail, akina Dideni, akina Dixon, and also on the other side, thank you very much my director today, Holin Laliri, that is MK Junior. Masi, God bless so much. Have a good night. Until next Sunday, safari ya utumishi tutakuwa mahali papa hapa tuelimishane. God bless you much. Have a good night.